Your tracks today. Purchase your tracks today.
Mai, kumbe uko hapa.
Nani mai wako?
Sasa swali gani hilo?
Nani mai wako?
Wewe si mume wangu lakini.
Naomba uache ujinga. Sawa.
Mai, nisikilize nikwambie kitu.
Oya. Wewe hebu naomba nipishe.
Mai.
Naomba uamke uende. Sitaki shari, sawa?
Mai, nisikilize ninachotaka kukuambia lakini mbona hivyo?
Una shida gani? Alafu niachie, una shida gani?
Mai, nisikilize sawa.
Una shida gani sasa? Ongea shida.
Mai, bado nakupenda.
Hivi wewe ni mwanamke gani wewe?
Nisikilize Mai, nikwambie kitu.
Nikusikize nini?
Nisikilize.
Niachie kwanza sasa. Wewe vipi, hebu achana na mimi. Wewe mwanamke gani wewe?
Mai, mbona unanifanyia hivyo kweli?
Wewe. Wewe. Sitaki mazoea, sawa? Naomba tuheshimiane.
Mai, nisikilize.
Naomba tuheshimiane ujue. Sawa, tukuzingua ujue. Una shida gani?
Mai, najua nimekukosea.
Una shida gani? Ongea shida yako usepe.
Basi nisikilize.
Nini?
Mai, unajua
Kwani ongea basi, kwani mpaka unishike wewe vipi bwana?
hivi Mai, kweli umekuwa vipi?
Nani mai wako? Mai wako nenda kwa praise, sawa? Sio mimi. Cha ujinga hiyo.
Basi Mai, nisikilize.
Mwanamke gani usiyejielewa hiyo unajifanyia pumbavu. Unasemaje?
Mai, mimi ni mjamzito.
Nini?
Na mimba yako.
Kwa hiyo kama ukiniambia kwamba una mimba yangu, mimba yangu ulipata wapi? Lini? Saa ngapi?
Mai, kwa hukumbuki chochote.
Wewe usinipande kichwani juu. Sawa? Hebu mpelekee mwenye mimba, amka. Amka sasa, toka.
Mai, nisikilize.
Naomba utoke. Toka. Wewe.
Mai, sikilize, sikilize nikwambie.
Wewe. Hebu niachie nini? Ha?
Mai, nisikilize nikwambie kitu.
Wewe nisikilize, sawa? Nisikilize.
Nisikilize mume wangu nikwambie kitu.
Unajua unanichafua? Hebu niachie, mbavu wewe. Unaniletea mimba, mimba. Mimba ya saa ngapi?
Mai, nisikilize.
Mimba ya wapi? Mimi na mimba wapi na wapi? Kichwani. Sitaki kusikia cha mimba, mpelekee please mwenye mimba. Ujifanye sijui ujifanye kwamba hey, mwanaume sijui imefika fika wapi? Nini?
Hivi ni wewe si mume wangu?
Hii dunia mama, hii dunia.
Mai, nisikilize.
Usipofunzwa na baba, usipofunzwa na mama utafunzwa na ulimwengu. Naomba niachie.
Nisikilize.
Niachie. Vipi?
Mai, nisikilize.
Ndio.
Order your beats today.
Hello. Habari. Shwari, vipi? Uko wapi mwanamke? Da. Nimekumisi kichizi msi mpaka naumwa. Unaweza ukaja saizi? Yeah, nipo hapa choka mbaya hapa. Eh. Ah, sawa, mimi nakusubiri. Jitahidi basi. Sawa.
Oh wow, mtoto mzuri huyo. Mtoto mzuri jamani. Karibu. Karibu kiti hapo. Unaweza kukaa. Mimi navuta kiti. Ambie mtoto mzuri harakishe kama kawa.
Kweli.
Ah, nilikukumbuka sana ujue.
Ah, mwongo.
Mungu, kwani umenipigia simu au nimekupigia mimi? Sasa ambie.
Shwari.
Unajua nilikumisimisi mwanamke kabisa.
Kweli.
Unajua jana sijalala kabisa unajua. Nakufikiria wewe.
Unajua nini baby? Yaani nilikuwa nawaza.
Uko nawaza nini wakati mimi nipo? Nikwambie kitu. Unajua toka ile siku umeniambia pale sawa. Na blaza akaja akaniambia, nikaa nafikiria vitu vingi sana isiyojua. Yaani nilikaa siku moja nikafikiria ulivyokuwa unalia, unafanyaje. Aisee ilinichoma sana. Aisee ila nisamee bure ndugu yangu kama manyanyasi niliyopotea siku ile.
Hivi nikikwambia kitu unaweza kuniamini?
Kama inawezekana kuaminika, nitakuamini, lakini kama haiwezekani, ndio hivyo tena.
Ujue
Sasa hivi yaani unawezaje kumtoa mtu moyoni, mtu ambaye ulikuwa ukimpenda?
ulinizingua sana. Niliumia mno.
Sio kwamba nilikuzingua, sema nini? Yule kibaka alikuwa moyoni sana yani.
Kweli?
Kabisa, ile imefikia wakati nikaona kumbe si bure.
Yaani yule. Alafu nilisikia story sijui kweli.
Story gani tena?
Yaani yule kijuso yule. Yaani kwa jinsi alivyokufanyia niliumia. Yaani nikataka kama ningemuona.
Kwa hiyo baada ya kuumia hiyo ukaumia wewe, si ndio?
Yaani niliumia barabara bro.
Au sio?
Nilikuwa nataka nikimkamata, yaani nimchambue chambue.
Sikiliza sasa, sikiliza nikwambie kitu sawa.
Eh.
Mimi brother alikuja.
Yaani niliumia sana kwa kitendo alichokufanyia yule kijuso. Yaani nikimkamata, nilikuwa nataka nimchambue.
Aha.
Nilikuwa nataka nimuone kwanza nimdadafue, yaani nimwangalie kwanza juu mpaka chini.
Wanawake mlivyokuwa mpendani sasa.
Sio hatupendani.
Na wewe hivyo uko unamwonea wivu, si ni kweli?
Sio nilikuwa namuonea wivu mtu mwenyewe yule. Ah! Yaani
Sikiliza sasa nikwambie kitu kimoja sawa.
ana kiuno kigumu kama maisha yangu.
Sikiliza. Unasikia? Nataka nikwambie kitu kimoja sawa. Kweli mimi nimeridhika sana kuwa na wewe, nimeridhika sana.
Hivi baby kweli unanipenda?
Tamani. Hivi unafikiri kwamba nisingekuwa nakupenda ningekuita hapa?
Unaweza kumsahau kweli yule mwenye kiuno unaweza kumsahau kweli yule dada mwenye kiuno kigumu kama maisha yangu?
Ni yaani nikwambie. Hebu naomba usinikumbushe kuhusu Rachel basi.
Ah, lazima nikwambie.
Sawa. Usinikumbushe habari za Rachel, sitaki kusikia.
Ila nikwambie, sikia nikwambie baby.
Sikiliza, tujenge mambo yetu hapa. Ni hivi.
Kwanza baby ngoja nikwambie.
Mwambie.
Ila kuna kitu ambacho nilikuwa nataka kukuambia lakini nilishindwa kukuambia.
Kitu gani? Mwambie. Mtoto mzuri.
Ila kusema kweli baby,
Mdomo kako unaona kana ka ehe.
yule mwanamke, yani namuongelea tu dakika hii moja tu.
Ndio. Moja.
Hivi yule mwanamke kweli baby ulitafutiwa na dalali.
Ah, matusi hayo sasa.
Sio matusi baby.
Ah ah, unanikosea.
Baby.
Moyo wangu tu ndio ulitokea kupenda, kuolewa ndio hivyo tena.
Uli kweli eh?
Sikiliza nikwambie kitu kimoja sawa. Mimi bana, maneno aliyoniambia brother kwa kweli yameniingia sana na nilikaa nikafikiria kwamba sawa. Nilikaa na kufikiria kwamba ulikuwa upo sahihi kwa sababu kuna maandiko yanasema kwamba misemo ya wahenga inasema hivi, penda kupendaye, asiyekupenda.
Sio
Lecho ilikuwa level yangu na hisi. Sawa, nahisi wewe ndio mwanamke bora uletwa na Mwenyezi Mungu.
lakini umesahau. Umesahau lakini wahenga wanasema hivi, usipoitesa akili ujanani, utautesa mwili uzeeni.
Nimesahau nini? Aha. Wow. Kwa sasa hivi unamaanisha kwamba mimi nitakuja kuteseka uzeeni au vipi?
Na sijakwambia hivyo. Yaani usipoitesa akili ujanani utautesa mwili uzeeni. Maana yangu ni kwamba tayari akili yako ishachangamka, imeamka amka.
Eh. Na sio. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa, ni hivi. Mimi nahitaji kuwa na wewe already. Sio yani sio wapenzi tena. Nataka tuwe mke na mume.
Wow, jamani.
Huo ndio kweli, huo ndio kweli utaona tambua. Sawa.
Okay.
Ya, upo tayari?
Nipo tayari muda wowote, saa yoyote, nipo tayari.
Alafu ujue nini? Wewe ni binti mrembo, kana binti mrembo sana, lakini na najua fika unajua hali yangu ya maisha kwamba ipoje, si ndio?
Hivi unajua mimi waga ninashangaa au ni kushangaa wewe?
Unashangaa nini labda kwangu?
Hivi kumpenda mtu inakuwaje? Maana sio toka kuniita mrembo saizi hapa. Alafu nakumbuka siku za nyuma ulikuwa unanitukana kweli yani.
Iko hivi, sikiliza, sawa. Mwanzoni kikweli mimi nilikuwa sijakufikiria hata kidogo, wala sikufikiria kwamba atakuja kuwa na wewe. Hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu tu. Na hisi maombi yako Mungu akayasikia, si ndio? Hata siku ile kama unarejea siku ile tuko baba pale hivi, nilikwambia kabisa ya kwamba siku nimelala vizuri Mungu nikashukiwa na Roho Mtakatifu nitakufikiria. Naona Mungu ametimiza ndoto yangu na wewe, si ndio? Yeah. Unasemaje mwanamke? Nakusikiliza, unasemaje mwanamke, mtoto mzuri? Ah, ila tabasamu lako linanikata ndugu yangu na huo mwanyo.
Sina hata usemi juu yako.
Una usemi?
Kwa ninavyokupenda.
Yote sawa.
Yote sawa, uniambie tuende tukakae wapi? Tukaishi makaburini, tukakae mlimani, baharini mimi.
Unajua wanasema kwamba ndege wafaanao huruka kwa pamoja ujue, sawa? Hawezi kukuta njiwa karuka na ndege ndogo. Kwa kuta kundi la njiwa ni njiwa tu. Kundi la ndege wadogo ni kundi la ndege wadogo. Hawezi kujichanganya hata siku moja.
Unajua Mungu nilimuomba Mungu sana. Nikaanza kujifikiria. Kwanza nilimuomba vitu viwili.
Kitu gani na kitu gani hicho?
Kwanza nipe wewe, kama akininyima kunipa wewe. Wewe hapo.
Una masiala wewe ujue.
Nife na wewe ufe afu tuzaliwe miaka mingine. Yaani
Acha wewe. Unasikia mwanamke, nikwambie kitu kimoja mama wewe, sawa? Nahitaji kuzaa na wewe, nahitaji unizalie mtoto, natamani nikuite mama watoto wangu.
kweli.
Kama hutojali.
Kweli.
Mimi niko tayari siku yoyote kuwa na wewe. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe unajua familia yako ipoje. Kama utaona kwamba inafaa basi tutawasiliana nini tuje tuyajenge zaidi ya mambo, si ndio?
Kweli.
Ila kusema kweli imetokea kukuelewa sana mwanamke. Mwanzoni nilikuona kama boya fulani hivi, lakini kumbe ukukuwa na maana
Kwa mwanzo nilikuwa niona kama boya.
kabisa. Uongo mbaya. Sasa mimi niongope nini? Napenda tu mtu mwambie tu ukweli.
Sasa nimetoka kwenye uboya, sasa hizi nimekuja kwenye quality.
Ndio mipango ya Mwenyezi Mungu sasa.
Kwa hiyo alipanga Mwenyezi Mungu mwanzo unione boya, ndezi ndezi, zumbukuku.
Shida nini? Nilikuwa kipindi kile nilikuwa na mtu aliyekuwa akinifariji. Sema kwamba imefika sehemu nikajua kwamba hakuwa na mapenzi ya dhati kwangu.
Kwa hiyo kama kweli baby.
Huo ndio ukweli, sio kingine. Lakini kwa saizi ni mimi na wewe, wewe na mimi. Kikweli da, mpaka chakula kinagoma kabisa. Kikweli nisipokuona hivi. Ndio mtoto mzuri. Unapendeza.
Yaani uko hapa muda wote nakutafuta. Uko na huyu kahaba wako.
Wee, ishia hapo hapo. Unasikia eh?
Sikiliza. Unajua mpumbavu sana mama wewe. Hivi unajiangalia kwenye kioo, unajiangalia vizuri sana.
Namuona tu anafanya nini?
Unajiona kwamba nini mwanamke kati ya wanawake, si ndio?
Basi kwanza ungejiangalia wewe, hilo linani lako halina mpaka uko unanitia mimba mimi huko.
We, mwache bwanangu tafadhali.
Sikiliza, sikiliza nikwambie, sawa?
Bwanako namjua?
Bwanangu mwache.
Unamjua? Namjua.
Wewe. Hebu kaa basi.
Kwani nilikuwa nimekuona cheki miguu kama midenge vile. Nayo mtushie nani?
Wewe.
Wewe koma usinishike sawa?
Ongea shida yako.
Sasa shida yangu ni hivi. Sina hela matumizi, mimi nahitaji hela.
Yuko na rangi ya mkate, rangi ya matajiri.
Sikiliza, sikiliza wewe, hivi kwa akili yako unaweza kuwa na mwanamke kama mimi?
Hivi wewe kichaa. Naona umepotea njia, sio?
Hiyo mimba yako ya mtaa mama hiyo, sawa?
Hiyo mimba ameitia nani kama sio wewe?
Peleka huko huko, peleka huko huko, mpelekee aliyekupa hiyo mimba.
Nipeleke huko. Uliambiwa na nani hiyo vinani yako ambapo halina mpaka unatia mimba watu ndo waache.
Umeona? Sikiliza.
Yaani hapa pakaliki mimi ninachokihitaji hela matumizi mimi niende.
Nipo. Unamuona wewe?
Uendelee na huyo kahaba wako huko.
Lakini we baby, sikia.
Huko.
Unajua nini baby?
Eti baby.
Huyu mimba oh, amna baby, sio mpuzi.
Huyu mpuzi, achana naye. Oya.
Wewe.
Usimguse, usikie.
We.
Wewe. Naomba uondoke. Sikutaji. Mkataba mimi na wewe uliishia zamani.
Sikiliza mume wangu, mbona
Unakumbuka ile siku nilikukuta na wewe chumba kule? Wewe. Toka.
Baby, gundu hili.
Subiri, subiri kwanza.
hivi sikiliza mume wangu.
Kuja basi wewe, vipi? Pumbavu sana wewe, kuja.
Dada, usituletee mikosi hapa.
Subiri, subiri kwanza, subiri kwanza hapa.
Sikiliza wewe dada.
Pumbavu wewe.
Leo.
Kwangu kesho kwako. Sawa?
Kwa hiyo
Tafadhali sio mume wako sasa hivi, sawa?
Kumbuka upendo uliokuonesha mimi sasa hivi.
Pamoja na upendo huo ni upendo wako mwenyewe. Kampende mamako, babako na huyo mume wako please, si ndio?
Nisikilize mume wangu nikwambie.
Usiniguse. Shina amani mama wewe.
Mimi bado nakupenda.
Anipenda nini? Mimi nishapendwa tayari.
Lakini wameninyang'anya.
Amekunyang'anya nini? Pole, pole sana mama.
Na usisahau kulala weke neti, maana wewe mjamzito.
Mtoka huko. Hivyo unaona.
Usije ukazaa mtoto anakwashakoo.
Hebu naomba mniache.
Sikiliza mume wangu, mimi bado nakupenda.
Usiniguse. Hebu kaa pale bwana, usiniguse.
Alafu wewe hatutaki gundu asubuhi eh?
Blaza yuko wapi?
Unanifanyia hivyo.
Njoo mara moja basi hapo nyumbani kuna shida kidogo hapo.
Pole, ndo maisha.
Mnaharibu na nyie sasa.
Sikiliza mume wangu nikwambie. Mimi bado nakupenda na kweli sitokusaliti mume wangu, usiniache.
Oya, hebu tuondoke baba. Achana na huyo achana na huyo mpuuzi. Achana na huyo mpuuzi. Wewe, unajua wewe.
Mungu rudi. Katufaji.